Dhamana hizi ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba utekelezaji wa mradi wetu wa ujenzi wa bwawa la kufua umeme wa Rufiji unatekelezwa bila kuchelewa. Lakini pia kuhakikisha kwamba ratiba ambayo tumewekeana na mkandarasi inafuatwa. Dhamana hii ni kinga kama mkandarasi atashindwa kutekeleza kwa wakati. Kuna masharti kwenye mkataba yanayosema kwamba anaweza kukatwa kiasi fulani cha hizi fedha ambazo zimetolewa kama dhamana. Kwa hiyo ni jambo ambalo limetekelezwa na mabenki yetu. Tunashukuru Benki Kuu ya Tanzania kwa kushirikiana na CRDB Bank pamoja na UBA na Afrexim kwa kufanikisha zoezi hili. Kwa kweli kwenye mikataba hili ni jambo muhimu kuhakikisha kwamba kama nilivyosema utekelezaji unaenda kama tulivyokubaliana. Huwa kuna kupigwa adhabu kama umechelewesha shughuli fulani, na hii ndio maana yake hasa. Kingine nilichosema ni umuhimu wa mradi wetu wa Rufiji, wa kufua umeme Rufiji ambao ni megawati 2115, kwamba ni mradi muhimu sana kwetu sisi. Sisi kama Wizara ya Nishati tuna dhamana ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata umeme wa kutosha, umeme wa kutosha na kuwepo, umeme ambao ni wa kuaminika na umeme ambao ni wa bei nafuu. Na huu mradi tunategemea sana utashusha bei ya umeme pale utakapokuwa tayari, kwa sababu gharama yake ya uzalishaji iko chini. Nadhani mmeshamsikia Mheshimiwa Rais akisema mara nyingi kwamba umeme wa maji ndio umeme ambao unaaminika sana katika kushusha bei ya umeme kwa ujumla. Kwa hiyo ni mradi ambao ni muhimu sana kwetu. Kuna miradi mingine inakuja pia tutatekeleza hapo baadaye, tukianza tutawaeleza, lakini kwa sasa hivi huu ni mradi ambao ni mategemeo makubwa ya nchi yetu. Ni mradi ambao ni wa gharama kubwa, lakini faida yake ni kubwa sana kiuchumi. Nchi yetu inaelekea kwenye ujenzi wa viwanda na tunahitaji umeme ambao ni wa kuaminika, alafu ni wa bei ambayo wananchi wanaweza wengi zaidi wanaweza kulipa baada ya kuunganishiwa. Kwa kifupi ndio hicho. Asanteni sana.
Leo kama tulivyosema mwanzo na kama walivyosema watangulizi, ni siku muhimu muhimu sana, kwa maana tunashuhudia kukabidhi dhamana za mradi wa Stigler, lakini mradi mkubwa sana nchini kufanyika. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ina vision kubwa. Na sisi kama Benki ya Kizalendo kwa kushirikiana na UBA tumeamua kwa dhati kuungana na jitihada za serikali kusapoti kila mradi wa serikali. Mradi huu ni muhimu, nadhani wote tunafahamu shida ya umeme. Nadhani mwanzo tunaoona leo ni baraka zijazo mbele. Sisi kama CRDB kushirikiana na UBA, mradi huu ni mkubwa, lakini nimesema mwanzoni lazima shukrani za dhati tuzitoe kwa Benki Kuu kwa kuweka mazingira mazuri ya kuhakikisha mradi huu tunaokamilisha. Lakini kipekee kabisa tuwashukuru JV kwa maana Elsewedy na Arab Contractors kujenga imani kwa benki ya kisasa. Benki ya Kizalendo kuiomba iwe ni leading arranger, maanake ni benki iliyoweka mkakati endelevu wa kuhakikisha garanti hizi zinapatikana kupitia UBA. Na tumesema tupo tayari, tumekuwa katika mstari wa mbele kuunga jitihada za serikali katika miradi mikubwa, na huu sio wa mwanzo. Tumeshiriki kwenye reli, tumeshiriki kwenye umeme wa REA, tumeshiriki miradi mingi, lakini huu ni wa kipekee, hivyo tunajivunia. Lakini niwapongeze wataalamu wetu wa UBA na CRDB, maana Hawa ndio wameweza kulifanya likatimia. Lakini kipekee tutoe shukrani za dhati kwa uongozi wa serikali, Wizara ya Nishati, Wizara ya Fedha, TANESCO kutuamini kwa Benki ya Kizalendo inaweza. Na leo hii CRDB na UBA tumeweza kutimiza lengo muhimu la nchi yetu tukiwa tunaunga jitihada nzima za serikali ya awamu ya 5. Tunapenda kuhakikishia serikali, benki ya CRDB na UBA na wadau wengine tupo tayari kuendelea kutoa sapoti na kushiriki katika miradi ya nchi ili ndoto zetu wa Tanzania zitimie. Nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais na viongozi wote wa serikali kwa jitihada wanazofanya. Sisi kama benki, kwa niaba ya bodi, kwa niaba ya management ya benki hizi mbili, kazi yetu ni moja, ni kwa kuombea afya njema ili malengo mazuri haya wanayofanya yatimie. Asanteni sana kwa kusikiliza.